Was ministering this whole month, but the Holy Spirit spoke to her to pass to me this service this morning. So we believe that God. Danieli na wenzake wanasema ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakayo moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka mkononi mwako, e mfalme. Lakini hata ikiwa hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu iliyosimamishwa. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, ukaiandaa siku hii iliyo njema na kutuleta katika kanisani mwako, ili Bwana tukaweze kulisoma neno lako na hata kutafakari neno hili. Wapendwa hawa umeleta kanisani humu haikuwa kwa ajili ya ajali, bali uliweza kuandaa kwa ajili ya neno hili. Nami ninajisalimisha kwa muda huu ya kwamba utanitumia tu kama chombo, Mungu wa maajabu, lakini neno hili wacha likatoke kwako, hata na Roho Mtakatifu ikaweze kusimama na kunena na watu wako. Neema uliyoweka kwenye maisha haya ikaweze kutosha watu hawa, kwa sababu hawangelikuja hapa kila asubuhi Jumapili, pangelikosa neema yako, na ukanena ya kwamba unyenyekevu huvuta heri. Wacha walionyenyekea, Mungu wa maajabu, unyenyekevu wao ukaweze kuvuta neema. Tunakutukuza kwa sababu wewe ni Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Leo nitaweza kufundisha, lakini Roho Mtakatifu akinijalia nitahubiri kidogo. Ninataka nikaanze kinamna hii ya kwamba miti hupandwa na zingine zikamea, na miti hizo ukienda kwa shamba kama zimepandwa, wakati ambao ni mzuri ni wa kiangazi kama kwa sasa, unajua mti utasurvive, na unapoona ule mti umesimama, unajua mti huu una nguvu yake ya kipekee. Lakini mti ulio na nguvu na mizizi ambayo imeshika vizuri, mti huo hujulikana wakati wa upepo mkali. Upepo ukija mkali, utaona unang'oa miti fulani, lakini kuna miti mingine hata upepo ukaja wa namna gani, miti hizo haziwezi kung'oka. Bwana asifiwe. Hakika kuna majira yanakuja ambayo unaweza kujua kama una miti. Mfano, wakati kuna mvua iliyo nyingi, na hata mvua hiyo imekuja na upepo ulio mkali, utaambiwa ya kwamba miti hii jinsi ambavyo imekaa ni vyema ukaikata, kwa sababu haitasimama dhoruba hii, haitasimama mvua hii, haitasimama upepo huu, huja ikakosesha amani kwa kuangukia hata nyumba. Ikiwa karibu na nyumba, hata unaambiwa ya kwamba ni vyema ukaweza kuzikata.
Sasa katika andiko hili pamepatikana mfalme Nebukadneza, na mfalme Nebukadneza amejitengenezea miungu zake na zimeweza kusimamishwa, na ameangalia katika watu hawa wakawa ni miti, na akajua ya kwamba watu hawa wote wako chini yangu, nitakapotoa amri, wote watasalimu amri na kufanya kila kitu ambacho ninahitaji. Akawa ameangalia na kutoa amri, na Biblia inasema kila mmoja, kila mtu, kila ukoo, kila mtu yoyote, kila aliyesikia aliweza kusalimu amri. Na amri hiyo ilikuwa ni ya kwamba tukasujudie miungu zile ambazo Nebukadneza ameweza kutengeneza kwa mikono yake. Ndio mkaimba ule wimbo nasema, any other god is the works of any other. Any other is the works of man. Akaja akatoa amri, na ndio nikasema ujumbe wangu ukawe juu ya imani isiyotikiswa katika majaribu. Nimesema hivyo kwa sababu maisha yamejaa dhoruba. Wakati mwingine unaonekana kusimama na umesimama vizuri katika mambo ya Bwana, lakini dhoruba ya magonjwa inatokea katika jamii, inaanza kula katika imani yako, unaanza kutikiswa, haujui ukaende wapi. Dhoruba inashuka katika maisha yako. Tunakosa mti ulio na mizizi zilizo sawa ambayo unaweza kusimama hata tukiwa na upepo mkali. Magonjwa yamekutikisa mpaka mwisho, mpaka unaanza kuona unatikika katika kiimani, mpaka unaanza kujishuku na kujiuliza, je, Mungu ambaye nimeabudu miaka zote ni yule Mungu ambaye amenifanya nikapata magonjwa hii katika jamii? Dhoruba zingine huwa zinashuka na zinafuatana. Unaweza ukatikika katika kifedha, ukiangalia wenzako wanakaa maisha inayostahili kwa sababu wana fedha katika maisha yao. Unaangalia rika yako mpaka unajiuliza, na mimi hata Mungu huyu ninayemwabudu, fedha zilienda wapi? Dhoruba imekuja ikaweze kutikisha imani yako. Kwa ufupi, Nebukadneza mahali alipo ametoa amri na kuamrisha ya kwamba utainamia miungu yake. Sasa hali ya kutokuwa na fedha inashuka katika maisha yako. Na ukweli ni kwamba nyumba inayokosa fedha ya kujimudu, makombano inakuwa ni mengi, kulaumiana kunakuwa ni kwingi, unakosa hata maana ya kuenda kanisani, unakosa hata maana ya kuja pamoja kama familia kuomba. Inaonekana kama kwamba huyu Mungu tunayeabudu hajatuona tukiwa katika hali hii. Nebukadneza anaendelea kuachilia, anaachilia mikongano ya familia. Inakuwa ni kama mumekaa kijeshi, kila mtu ni kijeshi kivyake. Kutoka katika nyumba unaruka kama chura, umeenda zako, hautaki kujua. Mume ameruka ametoka, mke ameruka ametoka, mtoto ameruka ametoka, kwa sababu sasa imekuwa ni kugombana. Nebukadneza amesema mkaabudu, Miungu zangu ama msipate fedha katika maisha haya. Ikakuja ikahangaisha na kutetemesha ile familia yako. Unaweza pia ukapata upinzani mwingi hata ya kiroho. Na Wakristo wakajitayarishe, kwa sababu tunavyoendelea kuabudu kwa binadamu kunaendelea kukiwa finye. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya rais wa Amerika ambaye amesimama na kusema ya kwamba Amerika ni super power because of prayer. Na hata watu wengi wameanza kusema kwa nini anasema hivyo, lakini tazama, Mungu ni wa maajabu. Wale ambao walikuwa Amerika wakiwa viongozi wakati ule walikuwa wanasema ni heri mambo ya ushoka ikaendelee, because they believe watu wa ushoka they have their rights. Wakawa wametoa kitu kinaitwa CRE ama religious education katika shule, lakini Trump amesema vitabu vichapishwe, watu wasomeshwe religious education. Praise the Lord. Kuna mambo ambayo Mungu huwa anafanya. Wacha nikarudi mahali nilipokuwa, wapendwa, kwa sababu imani yako itasimama wakati ambapo wewe umesimama. Haleluya. Sasa ndugu huyu Abednego, Danieli wakasimama na kumwambia Mfalme Nebukadneza, na wakasema kuna neno ambalo wanasema katika mstari wa 17, ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakayo moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto. Haleluya. Wakawa wako tayari kama miti iliyo na mizizi haiwezi kupanduka kwa upepo. Wakasema mimi kama Shadrach, Meshach, Abednego tumesimama kwa lolote lile, tuko tayari ukaweze kututupa katika tanuru ya moto, kwa sababu Mungu tunayemtumikia anaweza akatuokoa. Ninataka mtu akatambue neno anaweza akatuokoa. Haleluya. Unaposema anaweza akatuokoa, unampatia Mungu nafasi, kwa sababu wakati mwingine anaweza kuamua asikuokoe. Haleluya.
Wakatembea wajasiri, wakasema kwa lolote lile, Mungu huyo anaweza akatuokoa, tutupe katika tundu la moto.
Biblia ya Kisungu inasema, and the king became furious. He had fury, yani he was not angry. He was furious. Hallelujah. Praise the Lord.
Furious is more than anger.
Huh? Kiswahili unasema nini? Huh? Akawa na ghadhabu. Ghadhabu. Hallelujah. Bwana asifiwe.
More than anger.
Kwa sababu kuna vitu zingine shetani hatarajii akakwambie na wewe ukasimame wima useme, shetani, yote uliyosema nimeyasikia, lakini sitayatenda.
Mara moja anashuka kwa watoto, mara moja anashuka kwa mume, mara moja anashuka kwa mke, anakuwa furious, anasema sasa nitakuonyesha.
Oh, Jesus. Na ukitaka kuona ile fury, the anger, ghadhabu aliyokuwa nayo ndugu huyo ambaye ni mfalme, akasema sasa basi, kwa sababu amepandwa na mori, amepandwa kabisa. Let me tell you,
Satan is working, anafanya kazi.
Na ana hasira. Wakati mwingine anapokuona umeendelea kusimama, anapata hasira zaidi.
Na kwa sababu alipata hasira, shetani akipata hasira anaongeza, ni wa kuongeza taabu zako,
Shida zako, kukosana kwenu, malumbano yenu, anayeongeza yanakuwa double. Ikiwa ni mke aliyekuwa anakusumbua, anaanza kukusumbua zaidi. Ikiwa ni mume aliyekuwa anakuja kuchelewa, anaanza kulala nje. Haleluya! Ndiyo akasema ongeza sasa tanuri ya moto mara 7,
kwa sababu amekasirika. Ukichokosa shetani anakuja amekasirika, anasema ongeza sasa.
Zaidi ya mara 7. Ikifika mara 7, mume kama hakusimama hatarudi tena, ameenda lakini hatarudi. Haleluya! Yaani kuna jambo ambavyo,
Oh Jesus, the Lord is just giving me a revelation. But let me go back. Walisema anaweza akatuokoa, lakini hawakutaka kuacha any doubt, any doubt kwa shetani, kwa sababu that is one way the Lord can do.
Na wakasema hata ikiwa Mungu wetu hatatuokoa, tunakuhakikishia hatutaabudu miungu zako.
Oh Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Imani ya kweli haipigi magoti kwa miungu ama shetani. Hallelujah. Imani isiyotikika.
Wakasema tuko tayari na tunajua ni vitu viwili tu vinaweza kufanyika. Unaweza ututupe pale na Mungu atatuokoa, ama utatutupa pale,
Lakini kwa lolote lile litakalotokea, sisi hatutaabudu shetani. Hallelujah.
Walikuwa katika hali iliyo ngumu, lakini wakawa na imani isiyotikika.
Have you ever been desperate? Desperate completely, and you see this is the work of Satan. Una mgonjwa and there is nothing you can do. You have prayed. Even your pastor, your bishop came pray. But there is nothing changing. The devil is just waiting to strike. Hallelujah. Praise the Lord. I've told you before, my daughter Joy, nilikuwa in a position I don't understand. Yuko home, ameenda mzima, amebadilika. Kila mmoja anayekuja anakuambia tofauti. And she has deteriorated just 5 days. Unaona mifupa peke yake. Hallelujah. Praise the Lord.
Na tukasema tuna imani tutaenda.
Lakini this life unahitaji mtu ambaye unaweza kupanda kwa imani yake ikiwa sasa mambo imeharibika. Mimi siku hiyo nilipanda kwa imani ya mama. Siku zimefika Sabruti Mombasa. The child is worse. Akasema twende, tutaenda. Nikawa convinced mtoto huyu atafika namna gani Mombasa. Lakini mama amesema twende. Tukaamua tutaenda kwa imani. Tukafika Bungoma town. Ni kama sasa kaka collapse. Nikiangalia, lakini mama wakati mwingine huwa anasema, mama wewe una roho ngumu kabisa. Kwa sababu nikaanza kushake. But she never knew, maybe she's knowing today. I held on her faith. Licha ya kwamba Mimi by then nilikuwa mchungaji wake. But had we started preaching? Tulikuwa tumeanza kuhubiri. Mimi nilikuwa nimeanza kuhubiri. Lakini imani aliyokuwa nayo nika hold on it. Tunasema Daniel, Meshach and,
Lakini kuna mtu ambaye anaongea hapa anaitwa Danieli. Meshach na Shadrach are holding.
Hata nafikiri wana shake wherever they are.
They are holding on this faith of Daniel.
Tukakuja mpaka Mombasa. Mimi sikujua, akachukua anointing oil akapatia mtoto. Mtoto akaanza kutembea tu na mifupa pale nje. The same time, praise the Lord.
Imani isiyotikiswa is what the Lord is looking for. Can you be able to go through the trouble? Do you go to church because you are happy? Do you live the life that you cheat yourself? Will we see you here when you are in the greatest trouble?
People came from their Valentine Day yesterday. Will we see you when that man walking beside you is no longer walking beside you? Do you have that faith?
Simply, have you taken your faith a notch higher that nothing will change it?
They told him, kuna vitu viwili, tunaweza tukaokolewa ama hatutaokolewa, lakini tuko radhi tukaangamia katika hiyo moto tukiwa tungali tunamwabudu yule Mungu wetu, tukiwa tungali tuko na imani yetu. These days sometimes ninashangaa people hawana stand, a firm stand of their faith. Kuna some ladies Christians, ukiwapata wanasema Yesu ni Bwana, lakini wametembea wamekutana na mtu of another faith, anawaambia you now have to change over. Mimi sina shida, si Mungu ni Mungu tu, mimi sina shida. Unaelewa? You don't understand. Mungu si Mungu tu,
Kuna miungu wakati mwingine. You need to be firm with your God that you worship. Imani isiyotikiswa katika dhoruba.
Hallelujah. Don't sympathize with yourself. Because hawa watatu walisimama kwa sababu imani ni ya pekee yako, na imani hatuwezi kuiona sasa. Haleluya.
Kwa kusema tu deacon, Bwana asifiwe. We can see your faith in that.
Faith comes when problems knock on your door. Faith comes when Satan decides now he wants to test your faith. And the Lord says, test my son, test my daughter. Praise the Lord.
Test. Test him. Test her.
Praise the Lord.
So imani hii isiyotikiswa haipigi magoti kwa mambo ya shetani ama shinikizo.
Dada, ninajua unamwabudu Mungu, lakini hebu tujaribu. Kuna wasee huku, haleluya, kuna wasee huku. Sasa you reduce yourself to a msee who doesn't know God. You look for him.
You are not firm. Wewe si kama ule mti
wa kijeshi. Kila mara tunawaona katika vituo vyao, wameandikiwa chakula wao, they are just in their bases, wanakaa pale, wako katika sauna, wanafanya mazoezi na vitu vingine, kwa sababu wakati wao haujafika. Wakati wa askari huwa unafika, askari jeshi, askari hewa, askari maji. Wakati wake huwa unafika wakati ambapo vita imefika. Ndio mtawaona na ndege waende Somali, ndio mtawaona na vifaru waende Northeastern, kwa sababu wakati umefika wa vita. Haleluya, praise the Lord.
Hapo ndio tunaona askari, the real man now going to fight,
kwa sababu kazi yake ni kwa ajili ya kupigana vita.
Ulipotangaza imani, ukatangaza kuokoka, ukatangaza imani yako ya kusimama, ulitangaza vita.
Haleluya! Na shetani anazileta into doses, aone kama kweli utasimama, kama kweli utasimama kama Danieli, na uambie shetani ya kwamba
kwa lolote lile
ambalo unafanya, mimi sipanduki. Haleluya. Familia yangu haitasambaratika kwa ajili yako. Praise the Lord.
Nitasimama katika maombi, nitasimama in the actions. I will change my actions. I will vow today to Satan that sitaweza kusalimu yale yote unayoyasema.
But God is my witness. Sometimes we marry Satan. Sometimes we get married to Satan. You know, when I say like that, you may not understand me. Haswa wamama ambao hawaombi. They come to discover these things when it is very late. Kuna kijana mwingine alikuwa anafanya biashara tu, aliacha mambo mengine yote, lakini alimhatarisha mama asikanyake mahali anafanyia biashara. Na mama vile tuko wazuri, mimi bora ameniletea, silali njaa, watoto wangu wanasoma, analipa school fees vizuri, na hata kile chochote ninataka kiko. Wakagrow, you know people grow. Kapata kagari kako hapa, hata hii ni gari ni yangu, lakini mzee hawezi kanyaga katika hiyo gari. Lakini you never ask yourself what happened. Kukacha wakachukua the first born. Waliporudi kuchukua the second born, na huyu bwana ana watoto wawili, akasema sasa haiwezekani. Ikabidi sasa aende sasa to confide in the wife. Unajua nilitembea mahali ndio naona hizi biashara. Sasa mtoto wa kwanza alienda because that was the reason. Bibi ndiye akaamuka kwa usingizi, akaanza kupiga nduru. Kumbe wewe ndio ulifanya mtoto wangu, sasa unataka kuchukua mwingine. Sasa ndiye akakimbia everywhere. Wale mnatoka Kaloleni mnajua hiyo story. Praise the Lord. What am I trying to tell you? When you stand firm, we normally tell people, pray for your children. Hallelujah. You never know where your partner is struggling. You never know where he's going. Whether a woman, whether a husband. Praise the Lord. Pray for your children. Be prayerful. And that is the reason the Bible wants women to be able to pray. Every day, don't miss a day to pray for your children.
You are the pillar. You are the person that carries that pregnancy for 9 months. God has given you the power over this creation.
Hallelujah. Praise the Lord. Somebody, you need to be like Daniel and say, you are not going to bow.
Say you have gone to Illuminati. You have gone to wherever you have gone. But I'm not bowing. My God is my God. I'm praying for my children.
Nisikia mtu mwingine akitoa ushuhuda mahali akasema walikuwa wanaenda wakirokota rokota watoto, lakini kila mara wakiingia kwa nyumba fulani, mama ameomba, amecover their children with their blood, wanashindwa what to do, wanaenda tena, wanajaribu tena, wanapata mama has covered her children with the blood of Jesus. Praise the Lord.
Very important, you need to stand firm.
So I got to finish. That is the time ukiwa katika shida ndio imani yako inaonekana. Ukianza kurekareka tu hakuna kitu. By the way, when we come here and we are healthy, we have eaten, we do everything, we don't know. We cannot tell if you have faith. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Jesus. So unahitaji kujua jambo hili. So imani inajua Mungu anaweza. Kuna imani ya kujua ya kwamba Mungu anaweza. Kwa hivyo Danieli alijua ya kwamba Mungu wetu anaweza akatuokoa. Haleluya. Hawakutilia shaka uwezo wa Mungu. Hawakutilia shaka uwezo wa Mungu.
Ikiwa unatilia shaka uwezo wa Mungu, inaonyesha jinsi ambavyo imani yako bado
haijasimama. Usitilie shaka uwezo wa Mungu. God can do wonders. Can change the world. Can change your family. Can change everything. Can change your child. Can save your child. Can save your family. Can save everything.
Hallelujah.
Praise the Lord. Some of us, I can assure you, we don't come. The Lord changed our families, and He's still changing them more, because I believe He's not stopping. Hallelujah. God can change. Anao uwezo. Mungu ana uwezo na uwezo kamili wa kuweza ama ya kuwa yeye anaweza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo imani huanza kwa kusema ya kwamba Mungu anaweza, Mungu anaponya, Mungu anasaidia, Mungu anainua, kwa sababu Mungu anaweza. Praise the Lord. Mungu anaweza. Wapendwa, Mungu anaweza. Unapoangalia nyuma, wengine tukiangalia nyuma, hakika Mungu huyu ni wa uwezo. Sasa ninapenda hii amani ya kusema hata. Haleluya. Hiyo ndio point yangu ya mwisho, imani ya hata. Haleluya. Praise the Lord. Na wacha tukaipate katika kitabu hiki. Hii Danieli 3. Danieli 3 nafikiri utanisomea mstari wa 18. Mstari wa 18. Nitasoma kama mungali.
Lakini hata ikiwa
hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuabudu sanamu ya dhahabu iliyosimamishwa. Hata kama hatatuokoa.
Hii imani ya hata kama Mungu hatafanya, hata kama,
ni imani iliyo ya juu zaidi kuliko imani yoyote. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hata kama Mungu hatashughulikia shida yako, atabaki kuwa Mungu wako.
Ni imani iliyo ya juu
kuliko miungu zingine, kuliko kitu kingine chochote. Bwana asifiwe. Imani iliyo ya juu zaidi ni imani ya Ikiwa hata, praise the Lord, hata ikawe nini, hata ifanyike nini, hata nini kikafanyika, nitaendelea kumtumikia Bwana. Praise Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. So imani inayosema mambo haya inaonyesha si lazima Mungu afanye, lakini Mungu anafanya. Lakini hata kama hajafanya, haleluya, praise the Lord, bado tutamwabudu. Haleluya. Imani sio kumwamini tu Mungu kwa matokeo. Wale ambao tunapoteza sababu ya kumwamini Mungu, sio ya kumwamini Mungu tu kwa sababu ya matokeo, lakini imani ni ile ya kumwamini Mungu pamoja na matokeo. Haleluya.
Unaamini Mungu na kule kuamini Mungu kunakuwa kivyake, lakini pamoja na matokeo, kwa sababu matokeo yanaweza yakatokea.
Haleluya. Sijui kama mtu ananielewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nebukadneza alikuwa na ghadhabu zaidi alipoambiwa ya kwamba kuweni na fahamu ya kwamba hatutasujudu miungu yako wala
Kuinamia vinyago vyako ambavyo wewe
umeweza kutengeneza. Ikatoa ghadhabu zaidi. Huja wakati mwingine umeendelea kufanyia Mungu kazi, lakini unavyofanya zaidi unaona kuna hukumu fulani unaingia. Haleluya.
Sasa inataka ikufikishe mahali pa hata kama, haleluya, nitahudumu hata kama ifanyike nini, nitaimba hata kama ikaweje, nitaomba hata wasemeje, nitafanya hata ikawe nini, nitaendelea hata waseme nini. Imani iliyo ya juu.
That is the only power that will help you. I want to finish early because I want us to pray. Ninataka ukaelewe tu kitu kimoja. Danieli, Shadraka na Abednego walikuwa wanaendelea na Mungu wao na maombi yao pasipokuwa na shida yoyote. Shida ililetwa na adui,
Na adui alikuwa Nebukadneza na alitoa amri.
Hucha ikawa jinsi unavyomtumikia Bwana. Tunaweza kuwa mahali hapa na amri imeamrishwa na adui, imeamrishwa na shetani kutaka na kuanza kusambaratisha jamii yako na kutuma ili kukawe na matokeo yasiyo mema. Siku ya leo tutasimama kwa miguu zetu, tukasimame jinsi ambavyo Danieli, Meshaka na Abednego walisimama
na wakasema, hata Ibilisi afanye nini, huyu ni Mungu wetu, atatuokoa, akaokoe familia yako, watoto wako, jamii yako, mume wako, mke wako,
akawe ni Mungu atakayeokoa. Simameni kwa miguu zako. Haleluya. Bwana. Nikipata watu watatu kwa kuabudu wimbo mfupi, wakaweze tu